Kuwa na furaha sana na ni furaha pia kwa mkoa wa Geita kwa kuona mapinduzi haya makubwa yanaenda kufanyika mbele yetu ya wenzetu wa TanTrade kuwekeana mkataba wa namna ya kufanya kazi na halmashauri yetu ya mji wa Geita kwa ajili ya kuimarisha maonyesho ambayo yamekuwa yakifanyika kila mwaka katika mkoa wa Geita yakiitwa maonyesho ya mkoa wa Geita. Tunashukuru sana uongozi wa serikali, hususan Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka jana ilikuwa ni mwaka wa 4 wa maonyesho ya teknolojia ya madini pamoja na shughuli zingine kufanyika katika mkoa wa Geita. Yalipokuwa yanafanyika mkoa wa Geita, tulikuwa na jambo letu au tulikuwa na ajenda yetu ya kuomba maonyesho yale yapande hadhi kutoka kuwa maonyesho ya mkoa na kwenda kuwa maonyesho ya kitaifa na ikiwezekana baadaye ya kimataifa. Lakini tunashukuru serikali imeturidhia na kukubali maonyesho yale yawe maonyesho ya kitaifa, na tuliambiwa kabisa yawe ya kitaifa na tuendelee kuyaandaa kuwa maonyesho ya kimataifa. Kwa leo tunachoenda kushuhudia sasa, yakisha kuwa maonyesho ya kitaifa, mtu ambaye amepewa dhamana katika nchi yetu ya kusimamia na kuratibu maonyesho ya kitaifa ni wenzetu wa taasisi hii ya TanTrade, ambao leo tunaweza kufanya makubaliano rasmi ya namna ya kushirikiana katika kufanikisha jambo hilo muhimu kwa mkoa wetu wa Geita. Ndugu zangu, watu watasema mbona kila siku maonyesho yanafanyika, tofauti itakuwa ni nini? Au jambo jipya hapo ni nini sasa kuunganisha huu mkataba ambao tunaenda kusainiana leo? Jambo muhimu ni kwamba kukua kwa maonyesho yale kutafanya maonyesho ya Geita kuwa ni maonyesho makubwa ya madini kuliko maonyesho yoyote katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia kutoka maonyesho haya ambayo tumefanikiwa kushiriki leo, maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya mkoa wa Geita yatakuwa ni maonyesho ya pili kwa ukubwa, na ikiwezekana mkurugenzi wa TanTrade, ikiwezekana baadaye yaje kuwa ni ya kwanza hata kwa ukubwa, hata Geita inawezekana. Lakini tunafahamu kuwa muda wetu uliobaki kukamilisha maonyesho yale, tumekuwa tukiyafanya kila mwaka maonyesho yale mwezi wa 9 Septemba kila mwaka. Na mwaka huu hatutegemei kuyabadilisha kwa sababu hiyo ratiba imeshakuwa vichwani mwa wadau wetu wengi na wanaanza kujiandaa kwa ajili ya mwezi Septemba. Muda huu leo tunawekeana mikataba ya namna ya kufanya kazi na kuandaa maonyesho yale, lakini muda huu si muda mrefu sana, unatutaka tuyaandae na mwaka huu yakifanyike kwenye ngazi ya kitaifa. Sasa nitoe wito wenzetu wawili, TanTrade na halmashauri ya mji, tukae tukubaliane namna ambavyo mwaka huu tutayatekeleza maonyesho yale kwa namna itakavyowezekana, wakati tunaendelea kuyaimarisha ile ngazi ya kitaifa ifikie zaidi na baadaye ya kimataifa. Tunatakiwa tufanye kazi kwa haraka sana na kwa kujituma sana, ili mwaka huu yaongeze hadhi, hata kama hataongeza kwa ukubwa wake, lakini angalau tuone hiyo sura ya kitaifa imeanza kutokea. Ndugu zangu, wanasema kutangulia si kufika. Sisi Geita ndio tumepata sasa maonyesho ya kitaifa. Tunalo eneo kubwa ambalo linafaa kwa maonyesho hayo na hata ya kimataifa baadaye, na eneo hilo limeshaanza kuratibiwa, na kwa sababu kutangulia sio kufika, kwa hiyo inawezekana aliyekuja nyuma akafanya vizuri zaidi. Nikwambie mkurugenzi wa TanTrade, sisi tunataka mkoa wa Geita, kwa sababu ya kuchelewa huku huku kuanza maonyesho yale, tuweke majengo ya kisasa na eneo lile liwe eneo la kisasa kwa ajili ya maonyesho bora kabisa, kama sio Afrika, hata kati ya maeneo bora duniani. Ndio maana kufanya jambo hilo huenda tukalichukua miaka 3 tunaendelea kulikamilisha, sio mwaka mmoja, lakini ni afadhali tuchukue miaka 3 lakini tutoe kitu ambacho ni cha uhakika. Wewe ni shahidi, umeenda maonyesho mengi duniani na unajua kuliko sisi. Sasa ile uliyoyaona mazuri kabisa huko ukitembea ndio yanatakiwa yaje Geita, yale uliyoyapenda kuliko yote huko duniani. Lakini yote hayo yanataka utashi, utayari na watu wenye nia na kuamua. Kwa hiyo nitoe wito kwetu pande zote mbili, Jambo hili madam tumekubaliana kushirikiana, si la mtu mmoja, si la kutegeana. Linataka kila mtu atoe muda wake kwa ajili ya kulifanikisha, kila mmoja atoe rasilimali zake kwa ajili ya kulifanikisha, na kila mmoja aweke utayari na akili yake kwa ajili ya kulifanikisha. Tukiachia mtu mmoja halitawezekana na litachukua muda mrefu.
Jina langu Latifa Mohamed Hamis, mimi ni mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Leo hii tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2022 tumesaini makubaliano baina ya mkoa wa Geita na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Makubaliano hayo yanahusisha katika ushirikiano wa kuandaa maonesho makubwa ya kimataifa ya sekta ya uchenjuaji, uchimbaji wa dhahabu, sekta nzima ya dhahabu kama mnavyofahamu maonesho ya Geita. Lakini maonesho yale tunataka kuyafanya yawe ya kitaifa, hatimaye ya kimataifa. Sasa makubaliano haya yanajumuisha masuala mbalimbali ya kitaalamu katika maandalizi ya maonesho na uratibu wa maonesho. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, uratibu wa maonesho unajumuisha kumbi za kisasa, ushiriki pamoja na uratibu. Kwa hiyo yale makubaliano yanalenga kuyafanya yale maonesho ambayo tunayasikia na tunayajua ya Geita ya dhahabu kuwa maonyesho ya kisasa na ya kiwango ambacho cha kimataifa, kile ambacho kinachohitajika. Ndio lengo la makubaliano haya, na kama mlivyoona uongozi mzima wa Geita umekuja hapa kwa sababu una nia, na tumeshaanza hatua za awali. Kuna michoro tayari, tumeshawa engage ma consultants kwa ajili ya ushauri. Kwa hiyo tupo tunaendelea nao, na hapa wamekuja kwa ajili ya kujifunza na kazi maalum, kwa sababu maonyesho yanayofuata kama mnavyofahamu mnamo mwezi wa 9 ya Geita yawe kidogo yamebadilika tofauti na yale yaliyopita. Ndio lengo la ziara yao ya.